Napenda kukaribisha tena asubuhi ya leo, mchana wa leo na jioni hii kwa ajili ya kuweza kushirikishana tena juu ya somo kubwa ambayo tumeendelea kufundishana na kuelezana, siri za mafanikio katika maisha. Na saa hii asubuhi na saa hii na muda huu, napenda tuendelee na somo letu, hususani katika somo linalohusiana na kuvua vazi. Kwa asubuhi na muda huu, napenda tuangalie pamoja lengo kuu la Mungu juu ya mwanadamu. Kama nilivyosema katika somo lililopita, makusudi ya Mungu ni kumfanya mwanadamu ambaye amefanikiwa. Na napenda nikuthibitishie kama mtumishi wa Mungu Daudi alivyosema kwamba nilikuwa mdogo mpaka nimekuwa mkubwa, sijawahi kuona yule ambaye amemtumaini Mungu akiachwa, wala sijawahi kuona yule ambaye amemtumaini Mungu akitupwa, bali kila jana, kila leo inakuwa mpya kwa yule anayemtumaini Bwana. Makusudi ya Mungu ni kukufanya wewe uweze kufanikiwa. Makusudi ya Mungu ni kukutoa katika tabu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 25 mpaka 27, Biblia inasema, Zaburi 37 25 mpaka 27, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa na Mungu au watoto wake wakiombaomba. Ukiamua kusimama na Mungu, ukasimama kwa uaminifu kabisa, hakuna siku utakapoishiwa, hakuna siku utaombaomba. Ndiyo, maisha yanaweza kukupitisha katika mambo magumu sana, maisha yanaweza kukupitisha katika vitu vigumu sana, lakini napenda kukwambia, unapokuwa umepanda mti mzuri, hatua ya kwanza ni ule mti kwenda kwenye udongo. Kwa maisha yanavyokupitisha, nia kubwa ni kufanya mizizi yako iweze kuingia vizuri sana kwenye udongo, ili ikija tufani, ukija upepo, ulimwengu wote utakapotikisika, wewe ukaweza kusimama. Lakini pia tambua kwamba nyumba nzuri ambayo unaweza kuiona leo, ghorofa kubwa na refu katika uso wa dunia unaoliona, ambalo linapendeza, chini yake misingi yake imeweka katika udongo ambao ni mgumu, imeweka katika udongo ambao ni rough. Kule chini ukienda sio kuzuri kama unavyokuona huku juu. Kwa ili kuweza kuwa mtu ambaye umekuwa umekomaa, mtu ambaye umesimamisha jengo kubwa, umesimamisha utukufu katika uso wa nchi, lazima ukubali Mungu akutengeneze. Lakini napenda kukuambia kwamba matengenezo yote ya Mungu ni mema. Kwa hakuna majira ambayo Mungu amekusudia baya kwa ajili yako. Linaonekana baya kwa macho yako, sio baya. Linaonekana zuri kwa macho yako, hakika ni zuri. Tambua chochote kinachokuja katika maisha yako, wewe kubali kwamba ni jema na ni majira ya Bwana kutengeneza kwa ajili ya utukufu wake. Hivyo jipe moyo kwamba katika maisha haya Mungu ana makusudi yaliyo mema. Makusudi hayo ni kwamba mwanadamu yeyote chini ya jua aweze kufanikiwa. Ukisoma kitabu cha Zekaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Bwana alichagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki ni kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, na alikuwa akisimama mbele za malaika. Hili ni swala la kiroho na linatokea kwa wanadamu wengi sana kutokana na kutokuwa na ufahamu wa mambo ya kiroho. Ninaposema ya kiroho watu wengi wanashindwa kuelewa. Naomba nikwambie kwamba mwanadamu ameumbwa katika sehemu mbili, na katika hata sayansi inatuambia katika sehemu tatu. Ana nafsi ambayo ndio mwili unaoiona huu, ambao ndio tunaoishi huu. Ana roho na ana mwili. Nafsi ni yule mtu wa ndani, ni yule mtu wa ndani ambaye kila mara anakuongoza wewe. Roho yako ni ile ambayo Mungu ameiumba na kufanya uwe na uhai. Na ndio maana hata ukifa leo tunasema fulani amekufa, lakini mwili wake ndio unaenda kuuzika, lakini yule mtu yuko hai. Kwa hiyo tambua kwamba wewe una roho, na ile roho yako ndio ina determine yao inaashiria mwili wako uishi katika namna gani. Kwa mtu akisema kwamba mambo ya kiroho, usichanganye mambo, jifunze, kubali kutii na kujifunza. Amua kusema kwamba ngoja nione hii roho ikoje. Na roho yako ina siri nyingi sana ukiamua kuishirikisha kwa ajili ya mipango yako ya kufanikiwa, kwa sababu ulimwengu huu haujaumbwa katika mwili, umeumbwa katika roho, na mwili ni udhihirisho wa roho.
Vazi aliyokuwa ananena Nabii Joshua katika kitabu tulichosoma cha Zekaria 3:1-3. Huyu Nabii Joshua ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mashuhuri sana, na kwa nje alionekana kama yuko vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa ananuka sana, maana alikuwa amevaa vazi ambayo ni chafu sana. Kuna watu wengi nimekutana nao nikiwa kama mtumishi wa Mungu, na wamekuwa wakinieleza mambo ambayo yamekuwa yakiwatokea maishani mwao ambao hawaelewi, na ameendelea kuwatesa na kuwarudisha nyuma mpaka wengi wao wanatamani hata kujiua. Lakini unapoanza maombi na watu wa aina hii, mara nyingi Mungu anawafungua. Unagundua kumbe kilichokuwa kinawasumbua si kingine bali ni vazi chafu ambao mtu amevikwa bila kujielewa. Anaonekana amevaa suti, anaonekana amevaa nguo, amevaa suruali, kaptula, lakini kumbe kuna vazi chafu ambalo kuna watu wengine walimvika katika ulimwengu wa roho, na waganga, wachawi, watu ambao walitamka maneno mazito kwa ajili yao, nguvu za giza kupitia kwenye familia zao, kupitia kwa wapenzi wao, hata kupitia na ndugu na majirani. Ni muhimu kutambua kuwa vazi ni mapepo ya shetani yakijiwakilisha kwa namna mbalimbali za mapepo, majini, vinamkela na nguvu nyingine za giza ambazo zina lengo la kugandamiza maisha ya mwanadamu ili wasifikie ukamilifu na wasio na nafasi ya kumtukuza Mungu au kufurahia maisha. Wengi wa watu waliovalishwa vazi wananuka na wamekosa matumaini, maana kila milango imefungwa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia ni muhimu utambue mbinu na njia mbalimbali ambazo shetani anazitumia ili kuvika watu vazi la aibu ili kuepuka nazo, kama vile tendo la ndoa au mtu ambaye ana mapepo kwenye kunyoa, kusuka nywele, kuwa karibu na watu au mtu mwenye mapepo, hasira za ghafla, msongo wa mawazo na kutokuwa na elimu ya namna ya kupambana na roho au mapepo hayo. Aidha, njia nyingine kuu mbili ambazo zimetajwa katika Biblia Takatifu ambazo shetani hutumia kuingizia watu vazi la aibu ni katika ndoto na kurudi kwa mapepo wengi zaidi mtu kuliko aliyotoka wakati wa nyuma kutokana na kurudi nyuma. Ukisoma Biblia Takatifu Injili ya Mathayo 13 mpaka 25, 13:25, unatambua kwamba shetani na mapepo huvizia watu usiku na kupandikiza vazi chafu ili kile power ambacho Mungu amepewa na Mungu kisifanye kazi katika maisha ya watu, na hivyo watu kukosa mwelekeo. Njia ya pili ambayo imetajwa katika Biblia ni njia ya kuondokewa na ulinzi wa Mungu. Yaani mtu yote ambaye ametubu dhambi zake akirudia tena matendo machafu, hali ya mtu huyo ya mwisho inakuwa ni mbaya kuliko hata ile ya kwanza. Maana yale mapepo au lilikuwa moja au zaidi na kumvika mtu vazi chafu, wanakuwa narudi mara saba ya mapepo yale ya kwanza. Ukisoma kitabu cha Luka 11:24 mpaka 26 inaonyesha kwamba mavazi wazi kwa shetani na mapepo wanatafuta nafasi yoyote ndani ya mwanadamu ili wamtumie na kufanikisha matakwa ya ufalme wa giza ya mtu binafsi na ufalme wa Mungu. Mpango mahususi wa shetani kuhakikisha mwanadamu anahangaika na kupoteza miaka yake yote duniani ambayo angeleta utukufu kwa Mungu kutokana na matendo makuu ambayo angedhihirika katika maisha yake. Tambua kila siku, kila mwezi maisha yako na makusudi yaliyo mema. Kwa kuna vazi la aina nyingi. Vazi chafu mtu anaweza kuvalishwa kwa maana ya kupewa vazi la kukataliwa, ambapo kila anapokwenda mtu huyu anakuwa kubaliki. Watu wanakutana naye mara nyingi wanambeza. Mtu wa aina hii anakuwa amekata tamaa na maisha na kuzani labda ndivyo alivyozaliwa. Vazi lingine ni vazi la ubaya. Mtu wa aina hii kila mara anafanya ubaya na kutamani kufanya ubaya tu, na wengine bila hata aibu wala haya. Vazi lingine ni la laana. Mtu analaaniwa ni mtu ambaye kila anapolifanya linashindwa kufanikiwa, na hata likifanikiwa alidumu hata kidogo. Anakuwa na maisha ya tabu na huzuni nyingi wakati wote, na mara nyingi inaendana na vazi hata kizazi hadi kizazi. Kuna vazi la ujane ambaye mtu kila anapotaka kuoa au kuolewa anafiwa na mume au mke wa ujana mapema tu, na vitu viwili vinaweza kutokea katika ulimwengu wa roho. Anaweza kutopenda kuoa au kuolewa tena, au akijaribu kuoa na kuolewa basi mwenzi wake hufa tena. Mara nyingine mtu wa aina hii anakuwa ameolewa na mapepo. Vazi la huzuni, hili ni vazi ambalo mtu wa anakutwa na giza na nguvu ya giza ambazo zinampa tabu na huzuni tu, na mara nyingi anakuwa hana raha katika maisha kutokana na maswaibu yanamkuta. Kuna vazi la kutokuwa kielimu na kibiashara. Watu wa aina hiyo wanapojaribu kuanza shule fulani au biashara, kuna jambo linatokea kama vile ugonjwa, kuona giza na kuibiwa au kuibiwa na kufilisika. Mara nyingi watu wa aina hii wanakuwa wanaota ndoto za kuwa darasani na kuchelewa mitihani au kusoma kwa muda mrefu sana. Kuna vazi la nuksi.
Watu wanaini kwamba kila anapojaribu linashindwa. Hata wakiambatana na watu wengine ambao wako nao, mambo yao yanaharibika. Hakuna siku ambayo mtu kama huyo anafanikiwa. Hivyo mtumishi wa Mungu, napenda nikwambie kwamba wewe hujijui, lakini kile unachopitia inawezekana umevua vazi. Hivyo nakushauri uchukue hatua timilifu. Naomba tuombe nami, maombi haya yatakusaidia kuweza kutambua. Lakini ningetamani sana uweze kulielewa somo hili kwa upana kwa kutafuta kitabu ambacho Mungu amenipa neema ya kuandika, kinaitwa Upako wa Mafanikio ya Kifedha. Upako wa Mafanikio ya Kifedha. Katika sura yake ya pili nimeelezea kwa undani sana siri za kuvua vazi, na ningetamani ulitambue hilo. Kama unaona kuna vitu vinapita katika maisha yako vielewelewi, umetumia akili zako na ufahamu wako, elimu ambayo Mungu amekupa, lakini unaona giza bado, basi tambua kuna vazi umevalishwa. Lakini tuanze kwanza kwa hatua ya kwanza ambapo unatakiwa kuvua vazi. Na ukitaka kuvua vazi, hatua ya kwanza ni kuanza kutamka. Tamka maneno kama vile: Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa vazi la umaskini. Ninakataa vazi la umaskini. Ninakataa vazi la umaskini. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa vazi la umaskini. Ninakataa vazi la kukataliwa. Ninakataa vazi la kushindwa kielimu. Ninakataa vazi la kushindwa kibiashara katika jina la Yesu. Baba, kama kuna mapepo, kuna nguvu za giza, kuna uchawi, kuna nguvu za majini, kuna watu walipandikiza vazi katika maisha yangu la kuniletea aibu, kushindwa kufanikiwa, kushindwa kuinuka, muda na masaa na saa hii, Bwana, ninaamuru vazi hilo, achia mwili wangu. Baba, ninapokea nguvu mpya. Mimi ni mshindi. Ninaenda kufanikiwa kielimu sasa. Naenda kufanikiwa kibiashara sasa. Naenda kufanikiwa katika kazi yangu sasa. Naenda kufanikiwa katika kila ninachokifanya sasa. Mungu wangu, ninakushukuru maana imekuwa katika jina la Yesu. Baba Mungu akubariki. Ninakupenda. Nafurahi kwamba umesikiliza neno hili asubuhi ya leo, na ningependa uendelee kujifunza katika kitabu ambacho nimekiandika. Kadri Mungu atakavyotupa neema, tutaendelea kuwasiliana na uungane nami katika sehemu ya pili ya mafundisho haya, siri za kuweza kufanikiwa, hatua ya kwanza ya kuweza kuvua vazi. Mungu akubariki sana. Ninatamka umebarikiwa, ninatamka wewe ni mshindi, ninatamka hakuna kitakachoshindwa mbele yako. Kila utakachokiwaza na kuwaza kichwani kwako kuweza kufanikiwa kitafanikiwa. Hakuna jambo lolote la kusimama kichwani chako, hakuna mlima ambao umesimama mbele yako utaweza kusimama, maana Bwana amekupa ushindi, maana Bwana amekupa uweza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakupenda na kutakia siku njema. Ubarikiwe.